Makala hii imeandaliwa kwako mwananchi ili uweze kufahamu mengi mazuri, hususan eneo la utekelezaji wa miradi ya maendeleo na miradi ya kimkakati ambayo kimsingi imechangia sehemu kubwa ya mafanikio kwenye utatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Katika miaka ya nyuma kumekuwepo na changamoto mbalimbali zilizokuwa zinakabili wananchi kwenye maeneo yanayozunguka ikiwemo za miundombinu ya barabara, masoko, elimu na afya, ambapo leo hii chini ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, manispaa ya Kinondoni imeweza kipekee kabisa kuzitatua changamoto hizo kwa asilimia kubwa na kuwa historia. Kinondoni, manispaa yenye idadi ya watu takriban 929,681 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, ambapo inakadiriwa kufikia milioni 1.3 kwa mwaka 2019. Ni moja kati ya manispaa tano zinazounda mkoa wa Dar es Salaam, ambapo nyingine ni manispaa ya Ilala, Temeke, Ubungo na Kigamboni. Kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 4 la mwaka 2000 lililotolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, ilianzisha Baraza la Manispaa ya Kinondoni kama chombo cha kujikomboa na ndiyo kuipa mamlaka rasmi ya kujiendesha na kujisimamia katika utekelezaji wa shughuli za kiserikali kwa mujibu wa sheria. Manispaa hii yenye kata 20, majimbo ya uchaguzi mawili, ina ukubwa wa mita za mraba 321, imepakana na Bahari ya Hindi upande wa mashariki, manispaa ya Ilala kwa upande wa kusini, wilaya ya Bagamoyo kwa upande wa kaskazini na manispaa ya Ubungo kwa upande wa magharibi. Manispaa hii ya Kinondoni, kama yalivyo maeneo mengine, inayo viunganishi vikuu kati ya eneo na eneo, mji na mji, kata na kata, ikiwa ni pamoja na mitandao mingine ya mawasiliano kwa mji uliobaki na sehemu zingine za nchi. Viungo vikuu vya barabara ni barabara za Morogoro, barabara ya Bagamoyo, barabara ya Kawawa, Ali Hassan Mwinyi na barabara ya Mwai Kibaki. Makala hii inaendelea kukuletea taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na miradi ya kimkakati kwa kina, hivyo ungana nami mpaka mwisho. Uboreshaji wa miundombinu katika serikali hii ya awamu ya tano ndiyo msingi imara, hasa ikizingatiwa sera yake ni uchumi wa kati wa viwanda. Katika hili, Kinondoni imeunga mkono kwenye sekta ya miundombinu, ambapo utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka mitano, yaani 2015 hadi 2020, imezingatiwa kwa kiasi kikubwa. Sekta zilizopewa kipaumbele ambazo ndio msingi wa maendeleo na inayomgusa mpaka mwananchi wa kipato cha chini kabisa ni sekta ya elimu, afya, usafi na mazingira, kilimo na mifugo, biashara na masoko, miundombinu ya barabara pamoja na miradi ya kimkakati. Kwa ufafanuzi zaidi, huyu hapa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni akielezea hatua anuwai za utekelezaji wa miradi hii kisekta.
Katika kipindi chote cha miaka 5 mpaka kufikia leo, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imeshughulika na shughuli za kiutawala kuhakikisha kuwa vikao vya kisheria vya uendeshaji wa serikali za mitaa vinafanyika kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya halmashauri. Vikao hivi vimewezesha maamuzi kufanyika na hivyo kuweza kuwahudumia wananchi kwa ukamilifu wake. Aidha, halmashauri imekuwa ikishusha fedha za ngazi ya kata na mitaa kama inavyoelekezwa kwenye sheria ya uendeshaji wa serikali za mitaa. Takriban kila mwezi halmashauri inashusha kwenye ngazi ya kata na mitaa jumla ya milioni 57 ambayo mpaka sasa kwa mwaka huu wa fedha peke yake imeshapeleka jumla ya milioni 684. Kwa miaka 5 tunazidisha mara tano. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015/16 mpaka leo 2019/20, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetekeleza shughuli mbalimbali za kisiasa, kiuchumi, kijamii na miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 231 milioni 852 na 25,396. Fedha hizi zimefanya Miradi mbalimbali. Miradi hii ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa madarasa na vyoo vya shule za msingi na sekondari, ununuzi wa madawati kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, ujenzi na ukarabati na upanuzi wa zahanati na vituo vya afya na hospitali, ujenzi wa miradi ya masoko na miradi ya uwekezaji, miradi ya barabara ya lami kupitia mradi wa DMDP pamoja na TARURA, uendelezaji wa miradi ya kilimo na mifugo, ujenzi wa kiwanda cha kuchakata taka na kuzalisha mbolea mboji cha Mabwepande, ukusanyaji wa mapato kwa mwaka 2015 mpaka 2020 na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu, mikopo inayochukua 10% ya mapato ya halmashauri. Upande wa elimu ya msingi, halmashauri imejenga shule za msingi mpya 4 ambayo ni shule ya msingi Elimisinga, Arihapi, Mivumoni na Mkoani. Lakini pia imejenga vyumba vya madarasa 207. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na madarasa 983. Mpaka Juni hii tuna jumla ya madarasa 1190. Kwa hiyo tuna ongezeko la madarasa 207. Na shughuli zote za ujenzi wa madarasa zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 771 915 600 586 na senti 76. Tumekuwa na shughuli za ukarabati wa vyumba vya madarasa. Kwa mwaka 2015 hakuna vyumba vilivyokuwa vimekarabatiwa. Mpaka mwaka huu 2020 tumekarabati jumla ya vyumba vya madarasa 111 ambavyo vimegharimu jumla ya shilingi milioni 785. Matundu ya vyoo. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na matundu ya vyoo 686. Mpaka sasa mwaka 2020 tuna jumla ya matundu ya vyoo 1167, ikiwa na ongezeko la matundu ya vyoo 481 ambayo na jumla ya gharama bilioni 1 milioni 73 246 565. Kwa mwaka 2015 halmashauri ilikuwa na madawati 12,962. Mpaka sasa tuna madawati 28,705, tukiwa na ongezeko la madawati 16,743 ambayo yamegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 416 870. Mwaka 2015 uandikishaji kwenye shule za msingi waliandikishwa wanafunzi 79,846, lakini mpaka sasa tuna wanafunzi 88,962 kwa ongezeko la wanafunzi 9,116. Katika kipindi cha mwaka 2015 hatukuwa na elimu bure. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 baada ya kuingia kwenye programu ya elimu bure, tumshukuru sana Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanzisha programu hii ambayo mpaka sasa zimeshapelekwa mashuleni, shule za msingi, jumla bilioni 3 milioni 312 milioni no, bilioni 3 milioni 312 milioni 432 na 3117. Katika mwaka kabla ya mwaka 2015 hakukuwa na programu hiyo. Wazazi wakiwemo waheshimiwa madiwani ambao ni wazazi wakati huo walikuwa wanapata shida sana kwa kipengele hicho, walikuwa wakichangishwa michango ya hapa na pale, ambapo mpaka hivi sasa hatuna michango hiyo. Mwaka 2015 tulikuwa na ofisi za walimu kwa shule za msingi 49. Mpaka sasa hivi mwaka 2020 tuna ofisi za walimu 62, ikiwa na ongezeko la ofisi 13.
Yenye gharama ya shilingi bilioni 564. Lakini pia mwaka 2015 tulikuwa na maktaba 13 za shule za msingi. Mpaka hivi sasa tuna maktaba 22 kwa ongezeko la maktaba 9 ambayo limegharimu shilingi milioni 198. Ufaulu wa wanafunzi kwa darasa la saba kwa mwaka 1915 ilikuwa asilimia 84. Sasa hivi ufaulu ni asilimia 97.117. Na kwa mtihani hiyo manispaa ya Kinondoni imeshika nafasi ya kwanza kitaifa mara moja na imeshika nafasi ya tatu kitaifa mara tatu mfululizo. Upande huu wa elimu ya msingi mwaka 2015 kulikuwa hakujajengwa majengo ya utawala, lakini kufikia mpaka hivi sasa 2020 kuna majengo ya utawala 6 ambayo yamegharimu shilingi milioni 456 neti. Elimu ya sekondari kulikuwa na vyumba vya madarasa mwaka 2015 385. Mpaka hivi sasa tuna vyumba vya madarasa 497. Sasa na ongezeko la madarasa 112 ambalo limegharimu jumla shilingi bilioni 4 milioni 507. Kwa mwaka 2015 tulikuwa tujajenga sekondari mpya. Mpaka kufikia mwezi huu Juni 2020 tumejenga jumla ya shule 5 za sekondari ambazo ni Mzimuni, Kijitonyama, Magomeni, Mbezi Juu na Mivumoni. Lakini pia tumejenga shule mbili za A level za high school ambayo ni Mago Girls, Tumaini Girls pamoja na Mbwemteta High School. Shule hizi mpaka hivi sasa zina operate, zina wanafunzi wanaosoma pale wa kidato cha 5. Idadi ya vyumba vya madarasa vilivyokarabatiwa kwa shule za sekondari kabla ya mwaka 2015 kulikuwa hakuna ukarabati. Mpaka kufikia mwaka 2020 kwa maana ya Juni tumekarabati jumla ya vyumba 21 kwa jumla ya shilingi milioni 244. Ujenzi wa matundu ya vyoo kwa shule za sekondari, kulikuwa na matundu ya vyoo 389. Mpaka sasa tuna matundu ya vyoo 873 kwa ongezeko la matundu 84 ambayo yamegharimu milioni 196. Idadi ya madawati mwaka 2019 kulikuwa na idadi ya madawati 19,353. Mpaka sasa hivi mnapoondoka mmeacha halmashauri upande wa elimu ya sekondari kulikuwa na madawati 25,067, sasa na ongezeko la madawati 6,636. Idadi ya wanafunzi wanaopokelewa sekondari mwaka 2015 wanafunzi walikuwa wanapokelewa ilikuwa 18,431. Mpaka sasa hivi wanaopokelewa ni 27,512, sasa na ongezeko la wanafunzi 981. Hii ni kutokana na mazingira rafiki yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais ambayo yamewezesha wanafunzi wengi kupokelewa kwenye shule ya sekondari kunakotokana na ufaulu mkubwa ukilinganisha na siku za nyuma. Manispaa ya Kinondoni imejenga hosteli moja ambayo nafikiri kuanzia mwezi ujao itaanza kupokea wanafunzi. Nyumba za walimu upande wa sekondari zimejengwa sekondari 4, zimejengwa nyumba 4 za walimu. Ujenzi wa maabara, tulikuwa na maabara 63 mpaka kuanzia mwaka 2015. Mpaka hivi sasa tuna maabara 120. Sasa na ongezeko la maabara 57 ambayo limegharimu jumla ya shilingi milioni 699. Majengo ya utawala kwa mwaka 2015 kwa elimu ya sekondari tulikuwa na majengo mawili. Mpaka sasa tuna majengo 7 kwa ongezeko la majengo 5 ya utawala ambayo yamegharimu bilioni 1 na milioni 100. Lakini pia Kama ilivyo kwa elimu ya msingi, programu ya elimu bure iligusa pia elimu ya sekondari. Mpaka sasa tumepokea jumla shilingi bilioni 2 milioni 206 ambazo zimepelekwa direct kwenye shule za sekondari. Upande wa afya, kwa mwaka 2015 tulikuwa na zahanati 24. Mpaka mnapoondoka tuna jumla ya zahanati 28 kwa ongezeko la zahanati mpya 4 ambayo limegharimu jumla milioni 999. Idadi ya vituo vya afya kwa mwaka 2015 tulikuwa na kituo cha afya kimoja, mpaka hivi sasa tuna vituo vya afya vitatu kwa ongezeko la vituo vya afya viwili, kikiwemo kituo cha afya cha Kigogo ambacho tumejenga kwa magorofa. Tuna gorofa 5 pamoja na majengo mawili ya gorofa moja moja. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na hospitali moja ambayo ilikuwa hospitali ya Mwananyamala, na hospitali hii tayari imeshahamishiwa Wizara ya Afya, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea ujenzi wa hospitali moja Mabwepande ambayo mpaka sasa tumeshatumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 647 na iko kwenye hatua za mwisho mwisho. Hospitali hiyo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama mnavyofahamu, jengo lake ni la ghorofa, ina ghorofa na ground floor, ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Upanuzi na ukarabati wa zahanati. Kwa mwaka 2015 hakuna zahanati ambazo zilikuwa zimekarabatiwa. Mpaka Juni 2020 tumekarabati jumla ya hospitali ya zahanati 6 katika zile zilizopo, ambayo imegharimu jumla shilingi milioni 732. Mwaka 2015 tulikuwa na RCH 4, lakini mpaka mnapoondoka mnaacha halmashauri ikiwa na RCH 14, kwa maana ya ongezeko la RCH 10 ambayo imegharimu jumla shilingi milioni 718. Pamoja na hayo, tumeendelea pia kuongeza magari ya kubebea wagonjwa, lakini pia tumeongeza generator kwenye hospitali zetu na vituo vyetu vya afya, lakini pia tumejenga nyumba za watumishi kwenye hospitali mpya ya Mabwepande ambayo tunaendelea na ujenzi nayo, tumeshajenga nyumba moja kwa ajili ya watumishi. Fedha na biashara. Mpaka mwaka 2015 tulikuwa na masoko 16, lakini mnapoondoka mnaacha halmashauri ikiwa na masoko 24, ikiwa na maana ya ongezeko la masoko 8. Masoko haya ni ya kawaida, tofauti na soko la Magomeni ambayo imegharimu jumla shilingi bilioni 1 milioni 196. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na kituo cha kukusanyia mapato kimoja. Mpaka mwaka huu mnapoondoka mnatuacha kuwa na vituo vya kukusanyia mapato 6, kwa maana ya ongezeko la vituo 5. Kwa hiyo tumeongeza kwa milioni 80. Ya kuongezeka kwa vituo hivi imesaidia sana halmashauri kukusanya mapato kwa ufanisi ukilinganisha na siku za nyuma. Tulinunua pia mashine za kukusanyia fedha kwa maana ya POS kwa milioni 321, mashine 275. Kabla ya hapo mashine hazikuwepo, tunakusanya kwa utaratibu ambao ulikuwepo kwa wakati huo. Tumenunua pia magari ya kukusanyia mapato. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na magari 4 ya kukusanyia mapato. Mpaka sasa tuna magari 12 ya kukusanyia mapato. Kwa hiyo kuna ongezeko ya magari 8 ambayo ni maalum tu kwa ajili ya kukusanyia mapato. Mheshimiwa Mstahiki Meya. Mipango, takwimu na ufuatiliaji. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa upande wa idara ya mipango na ufuatiliaji tuna miradi mikakati ya uwekezaji 7 kwa mwaka 2015. Mpaka sasa hivi tuna miradi ya uwekezaji na mkakati 11 ikiwemo soko la Magomeni, na miradi yote hii imegharimu shilingi bilioni 8 milioni 986 na senti 66 na senti 66. Soko la Tandale ambalo bado liko kwenye msingi, lakini hivi karibuni italetewa fedha kwa mujibu wa taarifa za mkuu wa wilaya alienda Dodoma kufuatilia fedha hizo. Lakini pia tuna uwanja wa mpira wa Mwenge, lakini pia kuna ujenzi unaoendelea wa stendi ya Mwenge.
Upande wa utawala, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mwaka 2015 tulikuwa na ofisi za kata 16. Mpaka mnaondoka mmetuacha na ofisi za kata 20, ikiwa na ongezeko la ofisi za kata 4 ambazo zimegharimu jumla ya shilingi milioni 281. Lakini pia tuna ujenzi wa jengo la utawala linaloendelea hivi sasa hapo nje ambalo litagharimu jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 600, na ujenzi huu unatumia local fundi. Barabara za lami zenye urefu wa kilomita 189 sawasawa na ongezeko la kilomita za lami 44.8 ambazo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 135, na barabara hizi zinatekelezwa chini ya programu ya DMDP. Kwa mwaka 2015 hatukuwa na taasisi ya TARURA. Baada ya TARURA kuanzishwa mpaka sasa imeshajenga jumla ya kilomita za lami 9.8 ambayo imegharimu jumla ya shilingi bilioni 16. Lakini pia TARURA imeendelea na matengenezo madogo madogo. Kwa mwaka 2015 matengenezo madogo madogo yalikuwa na cover kilomita 12.6. Lakini kwa sasa hivi mpaka sasa kilomita ambazo zimekuwa covered kwa matengenezo madogo madogo ni kilomita 135.3 ambazo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 6. Kilimo. Kwa mwaka 2015 hatukuwa na kituo chochote cha kilimo, lakini mpaka sasa mnatuacha na vituo viwili vya kilimo ambacho ni kituo cha Paroro na kituo cha Nane Nane Morogoro. Upande wa mifugo, kwa mwaka 2015 upande wa machinjio ya kuku hatukuwa na machinjio ya kuku, lakini mpaka sasa hivi tuna machinjio ya kuku mawili ambayo yamegharimu jumla shilingi milioni 156.6. Lakini pia tumefanya ujenzi wa banda la kisasa la kuku ambalo limegharimu jumla shilingi milioni 155. Ukarabati wa soko la samaki Kunduchi, Msasani na Ununio. Tumekarabati masoko matatu ambayo magharimu jumla shilingi milioni 120. Usafi na mazingira. Mwaka 2015 mpaka mwaka 2015 hakukuwa na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata taka, lakini mpaka sasa kuna ujenzi unaoendelea wa kiwanda cha kuchakata taka ambacho kitagharimu jumla ya bilioni 5.5 baada ya kukamilika. Maendeleo ya jamii. Idadi ya vikundi vya wanawake na vijana vilivyokuwepo ilikuwa vikundi 250 kwa maana ya wanawake na vijana. Mpaka Juni mwaka huu tuna jumla ya vikundi 6,112 ambavyo vimeshakopeshwa jumla ya shilingi bilioni 8 no bilioni 10 milioni 962. Marejesho ya vikundi hivyo kwa sasa hivi kwa miaka mitano mfululizo tumesharejesha jumla ya fedha ambazo ni bilioni 6 milioni 350. Katika michakato hii ya maendeleo tumekuwa na nguvu mbalimbali za kiutawala ambazo zimechangia kufikia hapa. Nafasi ya pekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Alipokuja tu hapa alianzisha mpango wa ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tunaita mpango wa ujenzi wa vyumba vya madarasa 100 kwa upande wa msingi na upande wa sekondari. Mpaka sasa hivi kupitia mpango wake tumeshajenga madarasa ya msingi 24 pamoja na ofisi za walimu 4 upande wa shule za msingi. Lakini pia upande wa sekondari tumejenga madarasa 10 na ofisi za walimu 2 Pamoja na maabara moja. Kwa mwaka wa fedha 2015/16 bajeti ya halmashauri ilikuwa bilioni 44, na wakati huo ndio wakati tulipoingia wote waheshimiwa madiwani na mimi nikiwemo. Hatukuridhika na mapato hayo kwa wakati huo kulingana na ukubwa wa halmashauri. Halmashauri ilikuwa haijagawanyika, ilikuwa ni halmashauri moja kati ya Ubungo na Kigamboni na Ubungo na Kinondoni. Ilitulazimu kupitia vyanzo vya mapato upya kwa wakati huo. Baada ya kupitia vyanzo vya mapato, tulitoka kukusanya bilioni 44 kwa mwaka ambazo zilikuwa zimepangwa mpaka bilioni 62 ambayo ilikuwa ni ongezeko la sawa na asilimia 141. Kwa mwaka 2017 bajeti ilikuwa ni bilioni 43, tukakusanya bilioni 39. Hii ni bado kwa tumegawanyika kati ya Ubungo na Kinondoni, sasa na asilimia 91. Mwaka 2017-18 bajeti ilikuwa ni 31, tukakusanya bilioni 29 sawa na asilimia 94. Mwaka 2018-19 bajeti ilikuwa ni 32 bilioni, tukakusanya bilioni 34 sasa na asilimia 104. Kwa mwaka huu wa fedha bajeti yetu ni bilioni 40.2. Mpaka sasa tumeshakusanya bilioni 36.2 sasa na asilimia 91. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hivyo ndivyo ambavyo mnatuacha hivi sasa. Kwa hiyo watakao kuja baada ya nyinyi kuondoka, na naamini watashikilia uzi huo, watatusimamia vizuri na tutaweza kutekeleza kama ambavyo tumetekeleza kwa kipindi chenu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo ambaye pia ni mstahiki meya Mheshimiwa Benjamin Sitta pamoja na baraza lake amekuwa kiungo na nguzo muhimu kufikia malengo ya utekelezaji bora wa miradi iliyoleta historia ya changamoto kwa wananchi wakazi wa Kinondoni.
Nadiriki kusema kwamba manispaa ya Kinondoni, uongozi wa mwaka 2015 mpaka 2020 umeweka historia katika nchi yetu kwa kutekeleza miradi mingi kwa kipindi chake. Kwa hiyo waheshimiwa, mtembee kifua mbele, mjue mmeweka historia na rekodi ziko wazi. Ni halmashauri ya manispaa ya kwanza kuwa na kiwanda cha kuchakata mbolea, manispaa ya kwanza kuwa na chuo cha ufundi, manispaa ya kwanza kuwa na kituo cha afya chenye ghorofa 4, manispaa ya kwanza ina, yani ni mengi mpaka naona nitawachosha, lakini katika nyanja nyingi sana manispaa imeweka historia. Kwa hiyo mtembee kifua mbele, mjue tumetenda haki katika kipindi chetu, na ushahidi tutawatengenezea nakala ambazo mtakwenda kuonyesha yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kwa yote haya ningependa sana kumpongeza mkurugenzi kwa sababu tulipokubaliana alikwenda akahakikisha asilimia 60 zinazokwenda kwenye miradi zikikusanywa zinakatwa pale pale zinakwenda benki. Kwa hiyo hakutaka kuwa na kishawishi cha kushawishiwa mambo mengine ya kufanyika ambayo sio miradi ya maendeleo, kitu ambacho kimesababisha fedha ile kwenda mahali husika pindi pale inapoingia. Ni vitu ambavyo hatuvioni kwa mbele, lakini vina impact kubwa sana.
Kufikia hapo hakuna la ziada. Ni dhahiri kabisa umeyafahamu mengi yaliyotekelezwa na manispaa ya Kinondoni katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na baraza lake la uongozi, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni ndugu Aaron Kaguru Mjuli, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Daniel Chongolo na mstahiki meya Mheshimiwa Benjamin Sitta. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano manispaa ya Kinondoni.